Sasa bwana, hongereni sana kwa ubingwa.
Asante, asante, tulistahili kwa kiwango ambacho tumeonyesha, na pia niwasifie upande wa upinzani, wameonyesha uhalisia fainali inachezwaje mpaka kufika hatua hii. Niwapongeze pande zote mbili, upande wa Azam na upande wa kwetu wa Yanga Africa, wameonyesha mchezo mkubwa sana kuingia kucheza dakika 120 alafu za dume za kijasho na damu. Kwangu mimi fainali imekuwa bora sana, wamestahili Azam kucheza fainali katika kombe hili.
Kipi kimekusurprise sana katika mchezo leo?
Kimeni supply kwa sababu wachezaji moja walikuwa na split kubwa sana, wameonyesha uwezo mkubwa. Upande wa Azam wameonyesha kitu ambacho kwa nini walikuwa hawaaminiwi kuingia nafasi ya pili na kwenda kuwakilisha nchi kama kwenye upande wa champion. Kwangu mimi na pia upande wa timu yangu, kitu ambacho kimeni surprise ni kile ambacho kila siku Gamondi huwa anafanya. Angalia dakika za mwisho aliweza kufanya sabu ambazo ziliweza kutuletea ushindi. Kwa mfano sabu ambayo ilienda kufanyika ya Lomalisa pamoja na Mwamnyeto, moja ya mchezaji mzuri wa penalty alikuwa Mwamnyeto, na akaambia tulieni tunaenda kumaliza. Lakini pia wameangalia Jonas Mkude aliingia kipindi cha pili, pia aliweza kuenda kuituliza timu kama midfield namba 6 inayoweza kukaba na inayoweza kutuliza pressure. Aligundua wachezaji wameshachoka na wachezaji hawana plani nyingine ya kuweza kusababisha tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo akaingiza maingizo mapya yanayoweza kuweza kuwatia split na kuweza kusogea ili kuweza kufanya kitu. Tumeweza kumaliza dakika 120, lakini upigaji wa penalty imeenda kutufanya sisi kuwa bingwa. Namna ya kupata zile penalty tu, kama tungekuwa na hofu au kama kungekuwa na temperature fulani ya kushuka, tungekuwa tayari tumekosa ubingwa. Tumekosa penalty mfululizo mbili tena kwa wachezaji ambao ni MVP.
Hali yenu ilikuwaje huko majukwani baada ya kukosa penalti mbili?
Ni kweli ni lazima tulinyong'onyea. Kwenye upande wangu mimi nilisema hapa ni bye bye, lakini kitu ambacho ameweza kunisurprise ni moja ya captain kwenda kucheza penalty na akasema hii tulieni, tutaenda kumaliza. Asante.
Makombe mawili kwa msimu mfululizo, makombe matatu ya FA mfululizo misimu mitatu. Kwani ina maana gani?
Ina maana kwamba tume grow up pale kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji mara ya kwanza, kwenda kuweka timu yenye ushindani na inayochukua mataji. Viongozi wametudhihirishia kupitia Engineer Hersi ambaye ndo kama kiongozi wetu mkubwa, alituahidi kwamba hapa nyumbani hatutosumbuliwa na pia tutachukua back to back ambazo zinaweza kuwaweka tafakari kubwa sana kwenye mpira wa Kiafrika. Kwa nini? Tumeweza kuchukua makombe mengi ya hapa nyumbani mfululizo matatu kwa matatu, NBC matatu, hii Azam Federation na pamoja na CRDB ili kombe jipya tena tumeweza kuchukua kwa mara ya tatu. Alafu ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa kwenye upande wetu wa Afrika bado tumefika kwenye hatua nzuri na tumetolewa kwenye robo, tumetolewa na Mamelodi majanti wa hapa Afrika. Lakini mwaka juzi pia tumefika finali kwenye shirikisho na hapo hapo bado tulienda kukosa ubingwa, lakini tulirudi na medali kuwakilisha nchi. Kwangu mimi imekuwa good sana kwa upande wa viongozi wangu, sina mashaka nao. Hata kama uchaguzi ungekuwepo sasa hivi, basi kula yangu tena ningempa Engineer Hersi, ningemwambia endeleza hapa tulipoishia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Mpira wetu sisi huwa unapotea kwa sababu ya kubadilisha uongozi mara kwa mara. Tena nirudie kwa kusema hivi, hawa upande wa JSM wamefanya vizuri sana kwetu sisi, lakini kila mwekezaji anayeingia kwenye timu huwa anafanya vizuri kipindi pale anapokuwa na uhitaji. Lakini mimi niseme kwamba kama wananisikia hususa upande wa uongozi wa Yanga Africa pamoja na mdhamini wetu ambaye ndio JSM, kwamba kama itawezekana basi kuwepo na vipengele vya muendelezo kumpa timu moja kwa moja. Kwa sababu gani? Huu mpira tulioutangaza, lakini kesho na kesho kutwa unakuta Tanzania imekuwa ya drop chini kabisa ligi, kama ni nafasi ya 10 au nafasi ya ngapi, kwa sababu vilabu vinakuwa havifanyi vizuri. Kwa hiyo timu ya taifa haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo viongozi kama hawa wamekuwa tunu, ikiwezekana TFF na wale ambao wamepewa dhamana ya michezo, nikimaanisha waziri wa michezo pamoja na kabineti nzima, waliangalie jicho la pili kwenye upande wa hawa wadhamini. Inawezekana wanapata faida sana, lakini wanapoenda kutaka kupata maslahi ndio migogoro huwa inaanzia hapo. Mtakuta mtu kasusa kaachia timu. Nizungumzie tu kidogo upande wa wapinzani wetu. Wamechukua mfululizo mara 4 na wamefika robo finali mara nyingi sana, lakini mwaka huu wamekuwa na kiwango kibovu sana. Kinachotajwa sio mpira wanaocheza, bali uwekezaji pamoja na uongozi umekuwa mbovu. Kwetu sisi hatuhitaji itokee. Kwa nini haihitaji itokee? Kwa sababu itatupotezea dira ya mbele. Kwa hiyo niombe Sana lai dhamana ambazo zinasimamia michezo basi ziangalie sana hawa wadhamini, ikiwezekana waweze kuwabana wakae kwa muda mrefu ili waweze kuendelea kutupa sisi furaha ambayo tunanenepa kwa ajili ya mpira tu.
Mimi nimekusikia, shukrani sana.
Asante sana, pamoja.